Hapo hapa huwa wanapanda alafu wana dive. The ambience. California. Ladies and gentlemen, welcome to Bonga Tube or Bonga Tube Media. Here we are.
Nazimwaga tu.
As usual, we are still in Kilifi or California for that matter.
County 003.
County 003.
Ulimsikiza kauli ya Tundu Lissu akiwa mahakamani pale,
Anasema
anasema aendelee kuwasha moto hata kama yeye ako gerezani na
waendelee kuwasha moto. Shughuli hii simama juu yake, mapambano lazima yaendelee.
historia itaandikwa upya kwamba licha ya changamoto wamepambana nao, ushindi upo mbele yao.
Yeah, you see Tanzania is going through what we call political turmoil.
Tamo.
And the president, that's Samia Suluhu Hassan, I think this Tundu Lissu has been in jail for the last 1 year, right?
Hassan.
1 year, you can imagine, ladies and gentlemen. One full year. And
Tayari uchaguzi umeisha ule.
you see, unaangalia unaona hiyo kesi bwana hata haiishi.
Aishi kuzungushwa tu kotini kotini kotini.
Na amewazidi, unajua anajisimamia kama Kamlesh Pattni. Kesi wamepambana, wamejaribu kumvuruga, lakini wapi? Jamani anajisimamia, kesi imeisha, amewazidi mawakili wa serikali.
Sijui walikuwa anasema anamfungulia mashtaka ya uhaini, sio?
Ameshinda hiyo kesi kitambo, bado jamaa anang'ang'ana tu kumfukuzia.
Mkandamiza tu.
But it's life. Sasa it's life, it happens.
Mama, lakini mbona asiwe na msamaha kwa wanawake, kwa watoto wake?
Ni mnafiki. Ni mnafiki yule president. Yule president ni mnafiki. So I used to stay here.
Oh, pande gani?
In 2017, this was my first,
Wapi? Place in Kilifi.
yes, there's a Kamalili. Yeah, I used to stay here.
Big hotel.
So tukapiga picha pale Mnyore hapa. So ile ibaa ilikuwa hapa upande wa pili. Yeah. So hapa kuna jamaa unakuja unatulia, very nice place.
Ambience. Ambience iko.
So this is I used to
Ambience hapa nzuri kwa kweli.
20, it was in the year 2017 to 2018. Then I relocated.
Aha.
This place here belongs to a Mnyore guy. It's a very nice place, Mnyore guy.
Iko vizuri kweli kweli.
So I don't know if he's still around. So this place is called Ukombozi. Ukombozi within Kilifi County. Yes, just within Kilifi Township. Tunaita Kilifi na viunga vyake. So these are most of the feeder roads that you have around. You look like this one. There's this one. I know what? Bitumen. It will be put into that standard. Naona. Kwa sababu ya the stadium pale juu.
Aha.
Look at this beautiful house. Wow. You can imagine you are staying here or live here. Then ukitoka hapa moja kwa moja baharini pale. Very, very nice house.
Bwana wewe.
Eh? And the breeze, you get the breeze.
Jengo umetisha karibu.
Eh.
Tisha kweli kweli.
It's a very nice house. And it used to be an open
Aha.
space. Somebody bought it, and you can see what it's bringing up.
Unawekeza.
Oh, so this road actually, as time goes by, tutapata lami kama ile ambayo tumeona the other side, right? Because I used to walk.
Umekuwa tu kwa mtaa.
Nimekuwa mtaani bwana. Mimi ni mtu wa mtaa, mtaa, mtaa. Mtu wa mtaa.
Karibu ninarejea.
Hmm?
Narejea naona mikakati.
Ah, kirejea.
Starlets bwana, tulidanganywa wanaenda Miramas, kumbe wapo hapo tu kijiji fulani pale Ufaransa.
Masaibu yao. Wamejificha tu mahali hapo, jamaa wakule pesa. Wewe ni Kenya tu, ati bora walienda abroad.
Bora alienda Ufaransa, hata kama alichezea Karisa Maitha haina shida.
You see, France is one of the countries with a very good sporting infrastructure, especially in matter of football. They've really invested, and more so academies. So it can't be an hectic affair for the national team or the organizers to arrange for that. But you see, they can get the cheapest to mahali huko mashinani tu, because hizo infrastructure ni the order of the day. Zipo nyingi sana. Ni sana M-Pesa shops in Kenya. Everywhere. Yeah, so you see, I'm wondering, have you realized something? These structures here, it looked like,
They're almost the same.
yeah, no, they've really taken a very long period of time before a completion.
Oh, hii imekaa
Maybe it's possible that labda kuna shamba, sio eh?
vita vile vya
It's very, very much possible because there's no way somebody can just start constructing such a beautiful structure alafu haishi.
hela zake,
So most probably,
migogoro hiyo ya tu.
yeah, kuna mvutano wa shamba most probably. Jamaa alinunua akachezwa, sasa imekuwa ni vita kotini. It can even last for 100 years. Sicheze na vita ya shamba. So this is almost
Hapo achane nayo.
the fourth row from the beach. But I like the ambience. Video the ambience, video the ambience. Unajua jamaa. Wow. Video the ambience. Sasa unajua kuna wazungu tu. Wazungu, hizi area za wazungu bana. Yeah. Talk of the Europeans, huh? This is their zone. No. Mostly the Italians.
Amenunua.
Walinunua. I doubt. Walikuwa watu kununua shamba kweli hao. You see, during colonial times, they just came and grabbed majority of them. So wakapata nini from the government, hiyo kinga, right? Yeah. To Kilifi, California. So bwana, WAFCON is starting next month, right?
Yeah.
Yeah, so bwana, naona hizo manini zao, hizo sekeseke zao, wamewekwa kundi mbaya, kundi ya kupigwa.
Wako kundi nzito, kundi gumu kweli kweli, sababu ukimpata mwenyeji Morocco, Algeria na Senegal, hizi ni timu ambazo tayari hauwezi ukabeza, na ukiangalia matayarisho ya Starlets yamekuwa na hali ya mshike mshike. Anazungumzia kuanzia kwa kikosi alichokiita kocha Beldine Odemba, kwa maana kwamba amewacha wazoefu wale ambao nadhani kwamba
Wazoefu ama wasumbufu.
wazoefu kwa maana kwamba wamekuwepo kwenye map na wamewakilisha Kenya katika miaka za awali, lakini pia wanapiga vizuri tu. Maanake ukizungumzia mchezaji kama anajulikana kama Corazon Aquino huyu, tunaweza kusema kwamba labda ni msumbufu ama amezeeka, lakini anapiga vizuri, ameshinda ligi ya wanawake na Simba Queens ya Tanzania. Achia mbali hapo, yeye ndio captain wa kikosi kile.
It doesn't matter.
Elizabeth Wambui, wing hatari kweli kweli.
Wambui, yeah, that one.
Gentrix Shikangwa, top scorer.
Oh, hao ni vichwa ngumu, I know them.
No, it's not about vichwa ngumu.
I only you see team.
Nadhani tukio ambalo linatokea na Kenya ni kwamba wakati ambapo mtu anataka haki yake, anakuwa branded kama kichwa ngumu, anakuwa branded kwamba skinani haki yake, kwa sababu timu zote za taifa zinapoita mchezaji kuna marupurupu yale mishahara, hata kama ni mechi ya kirafiki tu, zile cups ambazo lazima mfanye nini, mlipwe.
There's a restaurant there, huh? Haki yake. Nani haki yake? Bonus.
Lakini wakati ambapo tumeona juzi Hata kina Mwanahalima akiandamana mpaka katika afisi kuu ya shirikisho wakitaka
Ama kocha anaona ni kama wale pia wamefika, so anaona ni kama wanamdharau.
No, No, nadhani kitu ambacho kinajiri pale ni kwamba pia wajua soka letu kwa muda mrefu hata si la wanawake peke yake, lakini la kina dada, lakini pia vilabu. Kumekuwa na kasumba ya makocha pamoja na kamati ya kiufundi yule kuweza kupata maelekezo kutoka kwa watu binafsi. Kwa mfano, rais ataamua leo uchezeshe mchezaji fulani, waite wachezaji fulani.
I don't think so.
Ni tetesi, lakini yale yale bado yapo, yale yale bado yapo.
This is the problem. Lakini sasa Hussein Mohamed is very much possible because of vested interest.
Uoni zile interest, kuna baadhi ya watu bado wako kwenye afisi tu kwa sababu ya interest zao. Lakini tuzungumzia WAFCON kwa jumla, wajua, tukiachana na hizo heka heka, kwa sababu pia matokeo yanaanza nje ya uwanja, matayarisho, kikosi ulichokibeba. Okay, naweza sema kwamba kikosi ambacho kilibeba amebeba pia ni kikosi ambacho sasa hivi kina muunganiko cha chipukizi. Maanake kuzungumzia watu kama kina Fasila Adhiambo, watu kama kina Marion Serenge, watu kama kina Elizabeth Mideva, Valerie Nekesa, hao walikuwepo kwenye kombe la dunia wa chipukizi.
No, na Serenge pia alikuwa amewekwa nje pia kwa muda.
Na yes, na wakiweza kujumuika na wazoefu kama kina Ruth Ingosi wale, akina Lilian Awuor, kidogo watakiunda kikosi kizuri kweli kweli. Lakini haya ni mashindano ambayo huendi kubahatisha, huendi kusema kwamba nataka nipate timu. Haya ni mashindano ambayo unakwenda pale ukijua kwamba ni mashindano kama wa kombe la dunia, haufai kubahatisha.
Sasa the same
Kwanza katika kundi walionao Harambee Starlets sidhani kama watapenya.
The same same squad ambayo imeenda ndio ili qualify. So akina Shikangwa were not there. They were not part of the winning team. So it clearly indicates that
Waliqualify, walimpiga nani? Hilo ndio swala ambalo nafaa uulize.
Kwani walipewa? Was it a buy?
Ndio nakuuliza walipiga nani?
Si juzi juzi home and away juzi wameshinda ma
Ndio nakuuliza walipiga nani?
the opponents.
Walipiga Gambia. What is Gambia in African?
No, those are opponents.
African women football.
Those are opponents.
Ukimpiga Eh?
Ingine ilikuwa South Africa. Ama ilikuwa ni
Au under 17 ilikuwa South Africa.
Oh, ya juzi.
Lakini national women team walimpiga Zambia, walimpiga nanio Gambia.
Gambia.
What is Gambia in women football?
No, you see?
Kabla wajikatie tiketi. What is Gambia? What is Gambia in women football?
Ile mtoi.
Gambia.
Gambia.
So
So hii inaenda bofa huko chini.
Alafu mnaweza mkabahatika tu, lakini sasa mnakutana na kisiki chenyewe.
Ngoja tuone hapa.
Angalia hilo kundi.
This is a Baobab Hotel. Eh? No, Baobab what? Baobab Sea Lodge, Mada Hotels, East Africa. Eh, so unasema haiwezi.
Ngumu.
No, but ile squad ni ngumu. Ile Ile group.
Group.
Group of ni more than group of death.
Hao ndio wanyonge.
Harambee Stars.
Actually Starlets ndio wanyonge kwenye hicho kikosi.
Waitwa wanyonge, wanaitwa points nini?
Donators.
Donors. They're going to donate.
Kwenye hiyo group.
Yeah.
Oh.
Yes, guys. This is Bonga Tube Media, ladies and gentlemen, in conjunction with Bonga Ball Sports. I'm with the Kaka JP. Remember to check him on the social media platforms.
Kaka JP journalist.
Journalist. That's Facebook.
Yes.
I used to come here many years ago when I was still, we were still dating.
Barobaro.
My wife now. We had to spend here most of our time talking, enjoying The ambience.
The breeze.
Should we enter or what? You can enter.
Do
Just walk here a little bit. Naweza hata ukanywa nini. So you want us to go straight? I wanted to enter here. That's the main reason I was coming this way.
Watu baba.
Yeah, at Baobab. Let us see. Fish gani sasa? Oh, these are lions.
Simba Marara.
Simba Marara.
So it's a Baobab Sea Lodge. This is where we are heading. So for the publics, there's a route to the beach. And for the visitors or guests, you enter via this route. Okay. Vipi mtu yangu? Huku ndio deception.
Eh?
Hiyo ndio Kimijikenda. Sawa. Hii waliunda upya. It's so beautiful nowadays, eh? It's beautiful.
Haikuanga hivi.
No, I think it's all about transformation. Baobab Hotel. You've never been here, eh?
Sijaingia napita labda hapo hata naona
Why? Huh?
hapo
Ah, hizi ma cottages now. Very beautiful cottages.
watu kulala sio?
You just pay 15,000 Kenya shillings per night, then you
Anyway,
pia ina depend na rate. Residents only.
Ushaitumia hii?
No, I just came to it. Hizi vitu usiogopage, unakuja tu na you just buy something about a glass of juice. Eh? Then you enjoy, you feel good, man. Yeah.
Mambo mazuri.
Hey, mambo mazuri sana bana. I like the ambience. Look at the coconut. Wow.
Coconut tree.
Yeah. So
Kumbe tu
huh? Hey, look at this one. Very nice sculpture. Huyu ananyora huyu. Sasa beba maji bana kwa kichwa. And what is this?
tafute pesa nipeleke familia angalau place kama hii.
Usingoje ufe ndio uchangiwe sijui milioni ngapi.
Wanajibwedabweda
Kando tu ya bahari bana.
Baada ya mbilinge mbilinge za kombe la dunia bana, ni wasaa ule wangalao kujituliza na mandhari kama haya bana, mandhari yanapendeza kweli kweli.
Tuliza nafsi. Jamaa analeta This expensive.
Expensive life.
You pay for this breeze. Unless utaka kukimbia kimbia pale kama wale makariange. Ni baridi sana eh?
Baridi, yes.
Mimi huwa ni mtu wa room temperature zake itapoa tu.
Pia niletee pia.
Umeona Coke ni afadhali. Ndio nikiendelea bana.
Bilinge bilinge.
Safi, asante sana bana. Laana Bashir na basakhulu. Nasikia bana, laana Bashir na basakhulu. Hapa tulipo bwana ni katika mandhari ya kipekee. Tunaangalia ufuo wa bahari bwana.
Very expensive fresh air.
Fresh air.
Mandhari matulivu kweli kweli.
Tulia kabisa bwana mtu yangu bwana.
Ndio kwamba unaishi mara moja bwana.
Unaona sasa.
Naishi mara moja kakao.
So bwana, here tulikuwa tunaongea tu kuhusu mambo na Harambee Stars, mazingira ya Kilifi the way it is. Kilifi, by the way, for information, has got a lot of so many 5-star, 4-star, 3-star hotels. So unapozungumzia kuhusu Baobab, is one of the best.
Places.
Unaona? Baobab is one of the best, very cool, calm, nice services. So wherever you are, maze, ukitaka kuja kutuliza nafsi, umetoka Nairobi, umetoka wapi, destination one.
Na wifi ipo kama unataka.
Destination one ni hapa. Unaona hata mpaka napewa wifi bana. Huyu jamaa ameangukia haraka. Kuna ka wifi?
Yes.
Nzuri sana.
Yes. Hichi ni DSL in capital letter. D S L 1345.
So, and because of that, I believe you've got 1, 2, 3. Okay. Oh, sawa sawa. So, visit, look at the ocean. Yeah? Let me video the ambience. Let me video the ambience. Yeah? Those guys are playing beach football. Kule chini kuna Vidazini Beach. Unaona huku the other side kuna Mnarani. Very nice. Na sisi wenyewe hapa tunasikia raha. Unaona? Tunatembea tukijiachia. The ambience. Look at the ambience. Good people. This is one of the best, called Baobab.
Huyu jamaa naye ni kama
Ana shida zake kubwa sana huyo. He's one of the goons that used to operate with nini, that guy at the University of Nairobi. Sawa, next time.
Karibuni sana.
Naona kuna mazuri bwana.
Mazuri kibao hapa.
Next time, lakini sasa unajua mimi si mtu wa mvinyo bwana.
Hizi zipo.
Hizo nitakujia. Sawa sawa. Thanks a lot. Hey, I like the way they've molded this. Yeah? Ooh. So ideally you can come, very nice, all the way to the ocean or the beach. There's a boat ride. You can play the, how do you call it, the beach football, or you can do your stuff here. Play.
Very clean. Eh? Asi hapo hapa huwa napanda alafu una dive. Unakanyaga hapa then you dive. If you know how to swim.
Maridadi kweli kweli.
If you know how to swim bana.
Hebu piga picha. Mandhari mazuri kweli kweli.
Yeah, but there is a very nice place for photo.
The place to be.
Yeah, it's a very nice place by the way. Haya. It's very nice. I think I should also beat me a photo there.
Nanipiga hapa.
This place must be very deep.
Nani zetu tutumie, tuweze kutumia vizuri, si ndio?
I like the ambience. I like the place. Listen, you make sure you visit this place, man. You like it. You like it. Baobab Beach Resort.
Kijana Kijana Malemba.
Sana bana jamaa. Bwana Malemba tu atakubabaisha bana. Malemba ni mpambanaji. Malemba ni wapambanaji wa kweli kweli. Natamani kuunda hapa niogelee, niogelee, niogelee.
Bwede bwede. Kumbe uliunda hii nini yako bana?
Sehemu ni safi na ni very nice. Natakana you make efforts ya kuja kutembea mahali kama hapa, unaona eh? It's not that expensive. Kwani 1000 unakuja unakunywa soda na wenzako, just two characters and enjoy. Ukiwa na karibu 2000, 3000 mnakula na chakula kabisa kabisa, unaona eh? Why not? Those are the cottages, very nicely done. Ni safi at only about 15,000 Kenya shillings. Eh? Hii niseme kwamba off season, lakini wakati wa sikukuu yenyewe gharama of course itaongezeka. It's a very nice place, well maintained, unaona eh? Yeah, msichoke, msichoke. Tembeeni Kenya and enjoy what you have. It's one of the best countries. Unaona? Kenya is one of the best, best, best countries across the globe. So wherever you are, nazungumzia domestic, ile ambayo tunasema kwamba utalii wa ndani kwa ndani, right? Utalii wa ndani kwa ndani. And apart from utalii wa ndani kwa ndani, kuna ile international again, Local tourism, then kuna international characters. Look at those cottages. You should make efforts of coming here, man.
Very spacious, very nice. Ambience yenyewe ni ya kiwango cha juu. Yani bana, if you have you are a couple, you are in a relationship, unataka maeneo ya kuweza kujivinjari angalau kuweza kubadilisha mandhari, this is the place to be bana. Una enjoy chakula chao kizuri kweli kweli na kitamu, so the ambience, kila kitu tu kiko salama. Kwa hiyo Baobab ndani ya Kilifi is the place to be.
Noma sana bana. Even it's very, very possible that your kids will not even appreciate you. So appreciate yourself first. Then think of them.
Kweli kabisa.
Yeah, akishakuwa boy amekuwa mkubwa atakuwa anafikiria demu yake. Tuachana mzee, nimemtumia poso 5. Yeah, that's the reality. Huh? But look at the ambience. Huh? Let me show them the ambience. Huh? Baobab Beach Resort. Utakosaje kuja hapa bwana mti yangu? Very nicely done. Hakuna matope unakutana nao mahali. Au sio?
Sijui kama
Bibi mkubwa. Ah, wewe ndio umeingia sasa hivi eh?
Next time tunaweza kuja court hapa hivi. Niaje? Eh. Nini, long tennis, table tennis. It's nice.
Na hii nayo inaenda mpaka
Chini huko. Oh, this is the court. Eh, so unajua pale kuna restaurant.
Kubwa ile.
So this is the long tennis ama table tennis, hata basketball, hata volleyball, Badminton.
Table tennis, badminton.
It's a nice facility, eh?
Yes. One of a kind in Kilifi.
Yeah. What can you say about Baobab?
Yes, nadhani kwamba imeweza kwa kijumla ni kwamba ni place ambayo imekamilika. Ukiangalia hapo maeneo ya michezo, naweza kuwa kwamba kidogo na unyonge pale juu, ukakuje ukajivinjari hapa, ukakwenda pale chini ukajibarizi. Na angalia uwanja wa kisasa huu, mchezo wa badminton, mchezo wa tennis, mchezo wa
Basketball inaweza kuwa
mpira wa vikapu unaweza ukacheza papa hapa kwa kuwekeza tu yale mambo yanakuwa maridadi kweli kweli.
Niko barabarani, just next to the road.
Karibu na barabara tu. County 00.
Thanks, thanks. Remember to subscribe, ladies and gentlemen. This is Bonga Tube Media or Habari 254, or you can say Bonga Ball Sports. Audio.